Yesu yuwaja kuchukua wateule wake waliomtafuta kwa bidii, watakuwa na Yesu Mwokozi. Maana Yesu alisema anaenda mbinguni kwa Baba kuandaa makao, kisha atarudi kutuchukua mahali alipo yeye, nasi tuwepo mbinguni.
Kusikia, alikuwa anasikia kwa shida, anaongea kwa tabu, anaona kwa tabu. Mwalimu, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Umenisikia?
Na
Sema kofi Jehova. Yes. Mwalimu, ulikuwa miaka mingapi?
eh,
Ulikuwa kama miaka mingapi?
eh, na
Na miaka kama mingapi ulikuwa unaumwa?
sijakuelewa.
Ulikuwa una shida kama miaka mingapi?
Toka 2017 mwezi wa kwanza.
2017 mwezi wa kwanza. Shida ilikuwa ni nini?
Eh?
Tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo nilikuwa na kusikia na kuona, na mwili wote ulikuwa umepoteza mawasiliano, miguu yote ilikufa ganzi, mwili mzima ulikuwa na ganzi. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kutembea, siwezi kuona wala kusikia.
Okay, mwili wote unakufa ganzi. Sijajua madaktari wanasemaje mwili unapokufa ganzi wote. Shida inakuwa wapi? Kwa hiyo anasema alikuwa na shida toka 2017, masikio hasikii na macho hayaoni na mwili wote una ganzi. Sasa hivi vipi?
Sasa hivi namshukuru Mungu, nasikia vizuri. Pia japokuwa kuna muda ambao nilianza kusikia lakini kwa shida, sio sana. Sasa hivi nilipofika hapa nasikia vizuri, darasani nafundisha nasikia kwa urahisi kabisa. Yaani somo naandaa vizuri, nasoma vizuri, kila kitu nasahisha vizuri, sipati shida kama zamani.
Shangilia Bwana.
Pia namshukuru Mungu kitu kimoja, siku zote ndio nilikuwa natembea naonekana kama mzima, mtu mwingine akiniona tu ananiona mzima, lakini nilikuwa na uzito sana ndani ya mwili wangu. Pia nilikuwa siwezi kuomba tena mwenyewe, yaani nikianza tu kusema niombe, hakuna ambacho naweza nikakiongea, mdomo mzito, sitoi neno, siwezi. Nikisema tu Baba, basi naishiwa kabisa maombi ndani ya mwili wangu. Lakini sasa hivi toka mchungaji nikutane naye akaniondolea ile hali ya uzito, yaani alivyoniombea tu kila kitu kikafunguliwa. Kwa hiyo na uwezo wa kuomba hata masaa 3 bila kusema.
Amen. Amen. Amen.
Kitu kingine ambacho kimetokea ambacho nilikuwa nakitafuta sana katika maisha yangu kirudi, toka nimefika kanisani hapa, makanisa yote nilikuwa nazunguka, lakini sikuwa naondoka na neno lolote lililofundishwa, sisikii, sielewi kitu chochote ndani ya kanisa. Lakini toka nimekuja hapa mafundisho yote nasikia. Leo pastor amefundisha hatima kucheleweshwa.
Amen. Amen. Sasa wale watu wa Mji Mwema shuleni wanasemaje? Wale walimu wenzako wanasemaje?
Walimu wenzangu pia wanaona mabadiliko wao wenyewe. Mwanzo nilipoanza kutokusikia, walianza wao kuniambia mimi sijijui kama sisikii. Walianza wao kuniambia sasa hivi usikii, nenda hospitali. Nikamwambia mimi nataka niende kwenye maombi, kwa sababu najijua mwenyewe natokewa na changamoto, sio ya kwanza hii, sio kwenye hospitali. Mwalimu mkuu akaniambia sikupi ruhusa ya kwenda hospitali kwa sababu maombi bila hospitali huponi. Akanipa ruhusa nikaenda hospitali, lakini mpaka hospitali waliniambia hamna kitu chochote na wakashindwa. Nikaanza kwenda kwenye maombi, kukawa kunakuwa tu na afadhali, lakini sikupona moja kwa moja. Lakini ndio nilipokuja hapa, walimu wenzangu pia wananiambia sasa hivi unasikia vizuri kabisa, hatupati shida
Sasa unawaambia ulienda hospitali gani? Hospitali gani unawaambia ulienda?
Na
Unawaambia ulienda hospitali gani? Yaani unawaambia wale walimu kwamba umeponea hospitali gani?
Hospitali mimi nilishatafuta siku nyingi, ila nimwambia kwamba sasa hivi naenda Emanueli.
Amen. Uwe mwaminifu, Mungu atakubariki. Hatima yako itarudi tena kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akulinde. Unaona kwa nini wachawi inabidi wapigwe? Una imagine, yani Mungu amekuumba wewe mama upate ujauzito uzae, alafu unaolewa, alafu wewe na mume wako hamna tofauti. Mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, wewe si mnanielewa? Ndio maana inabidi wafanye nini? Wapigwe. Huyu mama walisema huyu na huyu na ndugu, kwa jinsi walivyojitambulisha, huyu naona ndio mkubwa, huyu ndio mdogo. Nadhani walikuja wote hapa wakati mmoja, wakati tunaanzisha ile program ya kupiga majeshi Jumatano. Amen. Program ile inaendelea vizuri, nina appointment mpaka watu wengine naomba jamani sina muda. Lakini inaendelea vizuri na hatuna mashaka. Sasa huyu mama naye alikuwa na changamoto ya kupata mtoto. Huyu ndio naona ndio ilikuwa zaidi yeye. Maana angalau huyu anaye wa miaka mitatu yule, miaka 4. Sasa huyu mama huyu ndo hamna kabisa. Sasa siku moja tukaomba hapa, tukakamata mchawi mmoja, jirani yake na huyu mama, akasema anamloga, amemfunga kila kitu kwa sababu anamwaga maji kwenye shamba lake, kwenye bwawa lake. Mimi nikatamani kujua hilo bwawa ambalo mtu analogwa kwa sababu kamwaga maji kwenye bwawa ni bwawa safi kiasi gani? Nikafunga safari nikaenda nyumbani kwa huyu mama, nyumbani kwake nikaenda ili nikajiridhishe huyu mama mbona mkorofi anamwaga maji kwenye bwawa la watu. Nikaenda. Nilipofika nikamuuliza, naomba unionyeshe ile bwawa ambalo wewe unalogwa kwa sababu unamwaga maji kwenye ile bwawa. Akaenda akanionyesha. Ni mahali fulani panajaa maji wakati wa mvua, pameota miti na matakataka na majani. Nafikiri mle wanaishi vyura na kambale. Hata samaki wa kawaida hawezi kuishi. Yaani sato mle haishi. Nadhani wanaishi kwa sababu kambale wanakulaga takataka zote. Sasa nikaangalia ile shimo, majani yani ya majani yale ya kule bondeni kule yameota mpaka hapa hivi. Sasa nikajiuliza, huyu akiosha maji ya sifuria akamwaga kwenye shimo hili, tatizo ni lipi? Nikagundua wachawi hawakosagi sababu. Ndio maana sasa sisi kazi yetu ni moja tu. Amen, amen, amen. Akikamata mchawi afanye nini? Apigwe mpaka watakapoacha. Kwa hiyo Mungu amewasaidia wote, dada na mdogo wake, dada na mtoto na mama na mtoto. Wana vita wote. Vita yao ni kwa sababu yule mchawi mkubwa anayewaloga ni jirani yake na huyu. Sawa? Yaani wanapakana ukuta. Alafu sasa na huyu alipoolewa ni mwanaume aliyemwacha yule. Sasa nasema umechukua mume wangu. Ndio maana sasa nataka leo wakiwa hapa wote kila mtu anyoshe mkono tuwaombee ulinzi wa Mungu. Amen. Tuombee ulinzi wa Mungu. Sasa mama nadhani leo amekaleta mtoto, nataka atuambie maneno machache. Dada. Lakini nimemuita ili ampe company mdogo wake. Tuambie maneno machache tu alafu tumpokee mtoto wetu. Na utuambie jina lake pia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua wote mnanifahamu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kitu alichonitendea. Kwenye ndoa nina miaka 17, nina mtoto mmoja wa miaka 15. Miaka hiyo yote nilikuwa nateseka sana. Nilikuwa naenda hospitali, wananiambia mara mayai yamenyauka, hayafanyi kazi. Yaani nimehangaika sehemu mbalimbali sana miaka hiyo yote. Ilikuwa mwaka juzi ndio tumekuja na dada yangu hapa kuombewa. Tulikuwa tukisikia tu tukiwa mashimoni tunagonga, tunasikia nani watu wanavyoimba hapa, tukasema mimi na dada yangu siku moja twende kwa hilo kanisa. Tulipokuja hapa kweli, tulipofika tukaombewa. Kwa kweli ilikuwa vitu vingi sana. Cha kwanza ilikuwa ni shangazi yangu ndio kanifunga nisizae, ili nirudi nyumbani, yani ndoa ivurugike, nirudi nyumbani, yani tu yeye nipate aibu kwa sababu hawapendani na baba yetu.
Shangazi apigwe.
Shangazi anamloga mwanaye. Imagine, shangazi kabisa.
Kwa hiyo nani tulivyojua hivyo, kwa kweli nilimpigia simu baba. Baba yule shangazi alikuwa kulima, ni kulima kwenye mashamba yetu kila kitu. Baba alimnyang'anya kila kitu. Akamwambia wewe sio mtu. Kwa kweli shangazi sasa hivi ana mapigo makubwa sana. Mpaka sasa hivi shangazi anaanguka kama mumu wa mifafa, kwa sababu yale majini alikuwa amenirushia mimi yamemrudia yote.
Achimbaye shimo ataingia.
Na yale majini sasa hivi anatafuna wakwe zake, watoto zake wapo wanabaki wajane. Mtoto wake mkubwa amefisha mume wake wa kwanza, inaonekana ni lile jini ndio limefanya hivyo. Na mwingine sasa hivi tena ameparalyze tena mtoto nani mkwe wake tena. Kwa hiyo watoto wake ndio hapo wanabaki wajane. Kwa kweli yani nina furaha sana kwa sababu Mungu amenipa mtoto.
Amen. Amen, amen, amen.
Na jina nimeuita Baraka.
Yetu kuna eneo kuna mabwawa mawili.
Baraka.
Kwa hiyo wakati nakatisha yale mabwawa mawili, na hayo mabwawa yana historia, yalishaua watu wawili kwa siku moja. Kwamba mtoto aliona kama ni samaki anaelea, akafata, akazama. Mtu mzima alipoenda kumfuata yule mtoto ili amsaidie, na yeye akazama. Kwa watu wakafa kwa siku hii moja. Sasa siku hiyo wakati naenda kazini asubuhi, nishamaliza kabisa kuyapita yale mabwawa, niko mwisho kabisa mwa ukingo wa bwawa, kuna mgomba. Nikasikia kitu kimedondoka kwenye maji kwa ghafla, afu yani kama ni uzito mkubwa. Vipi kama mtu alikuwa anatoka mbali, labda katoka huko mbio afu akaenda akajirusha kwenye yale maji. Kwa hiyo mimi nikasuka kwamba ni nini kimedondokea kwenye maji, na nikaona kabisa maji yameruka mpaka juu. Sasa niliposhangaa vile, lakini mimi sikuwa najua ni nini ambacho kimeingia kwenye maji. Nikasogelea upande wa pili ili niweze kuangalia vizuri pale kwenye bwawa kuna nini. Nikaona tu kitu cheusi kinaelea juu ya yale maji pale yalipodondoka, lakini maji tena hayachezi, ni kwamba aliruka tu kwa spidi ya kunipita hata mimi urefu, lakini yale maji hayakunikuta. Kwa hiyo baada ya siku 4 lile tukio lilipotokea, nikaanza kusikia maumivu ya kichomi kwenye bega huku mwanzo wa mkono. Sasa nikawa nashangaa huu mkono unauma, hichi kichomi ni cha nini? Nikimenianza kama saa 3 asubuhi, lakini kufika saa 8 mchana mkono unauma kwenye mfupa ndani. Yaani ulikuwa unauma kiasi kwamba siwezi kulala, hata nikimeza panado hazisikii. Nikakaa wiki ya kwanza nikavumilia, lakini nikaona bado kila nikimeza panado naona haifai. Nikaenda Mwananyamala hospitali, nikaenda pale nikawaelezea, jamani, mimi tatizo langu ni mkono unauma kwenye mfupa, sio kwamba ni nyama inauma, nyama ziko hazina shida, lakini nasikia mpaka ganzi kwenye huu mkono. Na kuna wakati nikishika simu inapiga shoti, naiona kabisa imepita weusi wote simu nzima. Kwa hiyo naitoa ile simu naizima, natoa betri pembeni, naiacha kwa muda, afu tena nakuja kuiwasha tena. Lakini nilipoenda Mwananyamala wakaniambia hiyo ni mishipa ya fahamu ambayo imekusumbua. Kwa hiyo wakaniingiza kwenye ile mashine ya kutoa ganzi, wakaniambia utakuwa unaendelea vizuri. Nikaandikiwa dawa aina kama 3. Nikaanza kuzitumia zile dawa. Nikazitumia hizo dawa, lakini bado sioni matokeo. Ila yani zile dawa nameza kila siku usiku. Kwa hiyo ikifika saa 6 mchana angalau na meza hata silali, lakini ikishafika saa moja, saa moja asubuhi ndo naanza kidogo kuona afadhali, lakini ikishafika saa 6 dawa zile zimeisha kabisa. Kwa hiyo maumivu yale nayasikia kawaida. Yaani hata nikiwa kazini kuna wakati kama mteja ameingia, siwezi kufanya kazi, inabidi tu nimsubiri kwanza mteja kwanza, nimwambie samahani, naomba usubiri kidogo, angalau mkono upoe niendelee na kazi. Na nina jirani yangu anaitwa Ngina ambaye yeye ndo aliniambia kwamba kuna, nikampigia simu nikamwambia bwana mwenzako naumwa mkono, lakini mkono unaniuma kwenye mfupa. Akasema kweli? Nikamwambia ndio. Nikamwelezea historia ya hilo bwawa, na nikamwambia nilipita pale sehemu ile, maana yeye anapajua. Ndio akaniambia basi ngoja nikupe namba ya mtumishi mmoja anaitwa Majaliwa, ongea naye, kama ataona kesi yako ni kubwa basi atamwambia mchungaji. Nikamwambia sawa, nikapewa ile namba nikaipiga, nikaongea naye mtumishi, akawa ananiombea kila siku, akanishauri lakini uje kanisani ili uje kupata maombi zaidi, kwa sababu kwenye kuombea kwenye simu yani inakuwa yani hata kama ule uponyaji wako hauwezi kupokea vile unavyopaswa kupokea. Nikasema amina. Akasema sasa Jumapili uje kanisani na huyo Ngina. Nikasema sawa. Nikaja hapa kanisani siku ya Jumapili ile iliyopita. Nikaja hapa kanisani kwa Jumapili ile iliyopita tena na hiyo iliyofuata. Nikaja hapa nikakaa kwenye ibada.
Baadaye nikatoka. Wakati ibada imeisha, nikaambiwa nenda kamuone mtumishi ndani, nikasema sawa. Nikaenda nikakaa pale foleni, nikaingia kwa baba. Baba aliponiona tu nikashangaa ananiambia mkono unaendeleaje? Nikajua baba amepata taarifa kwa mchungaji aliyekuwa ananihudumia mwanzo. Kweli akaniombea, akaomba, akaomba, akaomba. Yaani pale anaponiombea mkono nilikuwa nahisi unakatika. Jinsi maumivu niliokuwa nayasikia mpaka machozi yananitoka. Mtumishi akaniombea, alipomaliza kuniombea akaniambia uwe na amani, amini kwamba umepona, hakuna tena maumivu tena. Nikamwambia amen. Lakini yaani rohoni mwangu naona mbona kama ameniombea kidogo. Lakini baada ya pale nilipotoka ofisini, mkono haujauma tena. Ile ganzi iliyokuwa inanisumbua sana imeenda inaisha taratibu, na mpaka sasa hivi yale maumivu yaliyokuwa yanauma kwenye mfupa sijayasikia tangia siku ile niliacha hapa kanisani.
Shangilie Bwana kwa kiwango kile. Kwa hiyo ukasema lakini mbona kaniombea kidogo tu.
Yaani niliona kama ameniombea mbona kidogo sana alivyoniombea, kumbe ndio uponyaji wangu ulikuwa umefika. Amen.
Kuna watu wanataka tuombe mpaka jasho litoke. Okay. Kwa hiyo uko mzima.
Yaani naendelea vizuri ila yaani sasa hivi naendelea mpaka nguo nimefua.
Siku zile nilikuwa nikishika unalia. Nikishika tu hapo unalia. Sasa hivi hamna ulii tena. Shangilie Bwana tena kwa makofi. Mungu akubariki.
Napenda nimshukuru Mungu kwa ufupi tu. Kuna wakati nilikuwa nasumbuliwa na mambo mengi sana. Kuna wakati nilikuwa nashika mimba zinatoka, lakini zilikuwa zinatoka kwa ndoto. Nilikuwa nashika mimba naota najifungua. Kila nikishika mimba naota najifungua, mimba zinatoka. Hadi nilienda hospitali, nienda kupima, niliambiwa sina tatizo. Lakini nilipokuja hapa nikaombewa, waliona kwamba wale ambao nilikuwa naota kwamba najifungua, nilikuwa kweli najifungua, lakini walikuwa watoto wa majini. Yaani nilikuwa nazaa na jini. Nilizaa watoto wawili, wa kike na wa kiume. Hata kuna wakati huyo jini ana mdogo wake. Kuna wakati akinitaka mimi, baada ya mdogo wake anakuja, unaniona ni mimi lakini ndani ni jini. Mimi naenda kwenye mto unaitwa Kisii. Huo mto ukitumbukia uwezi ukatoka, lakini unaishi. Nilikuwa nakaa, lakini huyu akitaka kurudi anarudi, mimi narudi huku. Saa nyingine nilikuwa najikuta nipo mlangoni kwenye kanisa, lakini sijui nimefikaje. Maana yake yule kashatoka kaenda kule, mimi ndo nimekuja mwenyewe. Nilikuwa sijitambui kwa kweli. Baada ya kuombewa, wale watoto wakauliwa, maana wakafyekwa. Baada ya muda, na wale watu ambao walikuwa wanasumbua, ambao wale ambao wanajisemezana kwamba yeye ni wifi yangu na yule ni mume wangu ambaye ni jini, wote nao wakafyekwa. Kwa habari yao iliishia hapo. Lakini vita havikuisha. Pia kuna mtu mmoja anaitwa John. Sikutegemea kwamba yule mtu atakuja kufa. Yaani alikuwa ananisumbua mpaka alitaka kuondoka na roho yangu kabisa. Nakumbuka ilikuwa mwaka mpya, kwenye mkesha wa mwaka mpya. Nilitaka nifie kanisani, lakini Mungu akanisaidia, nikaiona mwaka mpya tena, nikauona hapa. Lakini baada ya kushindwa kuchukua roho yangu hakuishia hapo. Anaadhibiwa lakini haishii hapo. Lakini kumbe katika adhabu zile za mwaka mpya alipata maumivu makali. Ulimi wake ulivimba. Sehemu za siri zilijaa maji na kuvimba. Koo lake lilivimba kama mtu mwenye lovu.
Na wakati ama kweli alikufa kifo ambacho kinaumiza sana, yaani mwili wake ulivimba, lakini hakufa bila kusema kitu. Alisema nilijaribu kote, lakini nilivyosema nijaribu mara ya mwisho, na hiyo kujaribu mara ya mwisho na roho yangu inaenda. Aliambia familia yake kwamba waache mambo ya uchawi, waokoke. Na sasa familia yake yote imeamua iache uchawi. Sasa hivi wameamua kuokoka. Wamesema yani Dar es Salaam kungekuwa karibu wangekuja kushukuru. Wangekuja kushukuru kwa sababu walikuwa kwenye giza nene, hawakujua lini watakuja kuacha vifungo vile ambavyo walifungwa. Yani walikuwa kwenye giza wao wenyewe, kuacha ni kazi, ukiacha lazima ufe. Kwao walikuwa wanashindwa waacheje. Na wameshukuru pia mme wao kwa kufa, maana walikuwa wake wawili. Wanashukuru mme wao kwa kufa, maana yeye alivyokufa ndo wameacha uchawi. Maana wasingekufa, ukikataa na wewe unakufa. Kwa napenda kumshukuru Mungu sana, lakini nilipoenda Morogoro vita haikuisha pia. Siku ambayo nimefika nyumbani, yaani nashuka kwenye pikipiki, nyoka alitaka kuning'ata. Alikotokea hatujui. Kumbe alikuwa chini ya tairi ya pikipiki. Lakini yule walimuua. Naingia ndani usiku, tumemaliza kula, nataka nikalale. Napanda kitandani, nyoka karuka. Alikotoka sijui. Lakini bahati nzuri akauliwa akafa. Siku nyingine baada ya miezi miwili, yule nyoka alikaa sehemu ambayo nawekea kichwa. Nyoka ni mkubwa, nilitetemeka. Ni mkubwa. Alitaka kunigonga kichwa niende moja kwa moja kwenye usingizi. Lakini Mungu alivyokuwa ajabu, siku hiyo sikulala sehemu hii ya kulalia, nililala miguuni. Siku hiyo niliamua tu siku hiyo nilale miguuni. Lakini siku hiyo yani nililala hivi, sikulalaga hivi, nililala hivi. Nilivyoangalia hivi, nikamwona nyoka naye ananiangalia. Kanyanyuka anataka ndonyoe miguu. Kaingia kwenye neti, kaingilia wapi? Lakini nikaita watu wakamuua pia. Lakini siku ambayo nimeongea na mtumishi Majaliwa ilikuwa mida ya saa 1 naenda saa 2 usiku. Aliniambia kwamba kama imeshindikana mimi nitakuja mwenyewe tuje tupigie majeshi huko huko. Nikamshukuru pia, lakini ilipofika usiku nikaanza kuumwa. Nilivyoanza kuumwa saa 8 za usiku, kuna mtu alikuja akasema kwamba wewe kujifungua kwako lazima utoe 100,000. Usipotoa 100,000, kwanza moja utajifungua kwa operation. Kitu cha pili, ukijifungua kuna vitu viwili, mtoto afe au wewe ufe. Lazima mtu mmoja afe. Mimi nikamwambia, we mtumishi gani unaombea kwa hela? Mbona sijawahi ona? Akasema ndio utaona leo. Alinijibu hivyo, akasema utaona leo, na kama hutoitoa tutajua mimi na wewe nani ni mtumishi wa Bwana. Nikamwambia sawa, tutaona. Nikasema hiyo 100,000 sina, hata ningekuwa nayo nisingetoa. Bora ningetoa kwenye madhabahu ya Ushindi Msalabani, lakini nisingekutolea wewe. Nimesema kwa sababu kule ndo inajulikana kwamba vita yangu ilianzia wapi na imeishia wapi na inaendeleaje. Kwa hiyo wewe ambaye hunijui, siwezi nikakutolea mimi 100,000. Kwa sababu 100,000 atakayoitoa unaenda kula na familia yako, simtolei Mungu na kutolea wewe.
Akaniambia sawa. Baadaye asubuhi kulivyopambazuka, gari ikaja, nikaenda hospitali. Namshukuru Mungu, nilimwachia Mungu, nikasema nimeomba sana na watumishi wameomba sana juu yangu. Naamini Mungu ahadi yako uliyopanga juu yangu itatimia. Ingawa wanadamu walichelewesha, lakini ulipanga juu yangu, naamini Mungu utatimiza, na ahadi zako si za uongo. Namshukuru Mungu nilipofika hospitali, kwanza moja walinipima. Waliponipima wakaniambia huyu mtoto amekaa vibaya. Wakaniambia amekaa vibaya. Na hawajaniambia mimi, wanasema wamekaa manesi. Mimi nasikia wameniambia amekaa vibaya, kwa hiyo natakiwa tuambie wazazi wake afanyie operation. Nikamuita nesi, nikasema mnachokiongea siwaelewi. Vile vile naumwa, nikasema mnachokiongea mbona kama sielewi. Mtoto amekaa vibaya. Nikasema nesi, jiandae. Kama amekaa vibaya itajulikana leo. Nesi akasema mbona sikuelewi unaongea nini? Sisi tumesema anakaa vibaya ili tukusaidie wewe na mwanao. Nikasema yuko wa kunisaidia, lakini wewe kazi yako ni kupokea. Baadaye nikamwambia wewe jiandae tu kama nesi ambao unataka kupokea kitu. Akavaa mipira, mara nikajifungua. Namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Mungu sana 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 sana. Nawapenda kuwashukuru watumishi wa Mungu kwa kazi ambao wameifanya, si ya kawaida. Lakini naamini sina cha kuwapa, lakini ipo taji ya ushindi ambayo imeandaliwa kwa ajili ya watumishi wa Mungu wanaofanya kazi kwa bidii. Na napenda kuambia, hata kama uwe unapitia magumu gani, hata kama uwe unajaribiwa vipi, lakini kama Mungu alipanga kitu juu yako, ingawa wanadamu watachelewesha, lakini mpango wa Mungu lazima utimie pale pale, haijalishi kwa muda gani. Ndio maana Mungu wetu anasema hawai wala hachelewi, anatenda kwa wakati, na kweli ametenda kwa wakati. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Na watumishi wa Mungu, Mungu awabariki.